Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa neema yake ameniwafikisha kuweza kusema chochote kuhusiana na Qisatul Mi'raaj, Qisatul Israai wal Mi'raaj. Kisa hiki kama ambavyo amekieleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Subhanalladhi asra bi'abdihi laila min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ametaja kwamba safari hii aliyompeleka mja wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwa ajili ya kumuonyesha baadhi ya miujiza yake, baadhi ya dalaili zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkamilifu wa imani, yakini yake juu ya Mola wake, yakini yake juu ya yale ambayo kunapasa kuyaitakidi ilikuwa ni yakini iliyokamilika, haikuwa na shaka yoyote. Lakini namna gani anapelekwa Israa na vile vile kupandishwa Mi'raaj ili akaonyeshe dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kwamba pamoja na yote yaliyomo ndani yake, ikiwa ni taslia na nini, lakini pia ni kwa sisi umma wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuweze kujifunza mengi kutokana na ayati ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziona na akatufikishia sisi ummati wake kwamba amekutana na hiki na kile na kile. Tukiangalia mwisho wa kisa hiki, baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesharudi Maka asubuhi, akiwaeleza ummati wake na kuwafikishia yale aliyoyashuhudia na aliyoyaonyeshwa na Mola wake, tunakuta kwamba umma uligawika makundi mawili. Kuna ambao walimkubali kama vile Sayyidina Abubakar Siddiq, ambaye yeye baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuja kueleza hizi habari kwamba yeye amepelekwa, amekwenda mpaka Baitul Maqdis na kurudi ndani ya usiku mmoja, na wale kufari wale makafiri wa Maka wakawa wanapinga kitendo hicho, lakini wakamtafuta Sayyidina Abubakari wamwangalie naye atasemaje juu ya kisa hiki. Je, hili pia atamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Sayyidina Abubakari awaambia, ndiyo, mimi naamini kwamba huyu bwana amekwenda huko, kwa sababu mimi namuamini kwa jambo kubwa zaidi kuliko hili. Namuamini juu ya habari za mbinguni, aleta habari za mbinguni na kuzieleza, mimi nikamwamini, basi hata hili pia mimi naamini. Lakini hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewawafikisha na amewaongoza na amewatia nuru ya imani katika nyoyo zao, ndio ambao majawabu yao ni kama hayo. Lakini wapo ambao walikataa tena sasa na kutaka kumkwamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hoja mbalimbali na kumhoji, hebu tueleze kipi kilikuwa namna gani, kipi kiko vipi, kipi kiko wapi? Katika hayo wao waliowahi kwenda kule wanaoyafahamu wamemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu jambo baada ya jambo. Na mwisho pia ni kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya msafara wao, ambao msafara huu ulikwenda Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu juu ya msafara ule, akawapa habari za msafara ule mpaka muda watakaofika Maka, kwamba msafara huu utafika sambamba na kuchimbuka kwa jua. Kweli wakataka kumkwamisha yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakakaa wakivizia jua kuchimbuka na msafara kufika. Lakini kilichotokea ni kwamba mtoa habari, mtoa bishara, anatoa bishara kwa kusema msafara huu hapa wa Rabbil Kaaba, na kuangalia huku nako anaona jua nalo lile pale, kueleza kwamba nini huu hapa msafara ni wenye kufika, lakini na hili hapa jua nalo ni lenye kutoka. Ikawa ni vile vile alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote hayo, bado haikuwa ni dawa ya wao kuamini kuwa Waislamu, kwa kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amevizungumza vitu ambavyo kikawaida si rahisi kuvizungumza. Vitu kama hivyo si rahisi mtu kuvisema na kuvieleza. Kwanza, kama angekuwa hakufika Baitul Maqdis, angeweza vipi kuwaeleza yale aliyowaeleza? Na si rahisi mtu kwenda kwa usiku mmoja na kurudi, lakini amewaeleza yote, na katika historia yake hawana taarifa kwamba aliwahi kwenda huko. Lakini pia mwisho ni huu msafara ambao wameuona aina liyaqin, kufika kwake na kuchimbuka kwa jua kama alivyotoa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo linaonyesha wazi kwamba hii habari haikuwa ni ya kawaida, hakuipata kwa njia ya kawaida, lakini bado hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Funzo tunalolipata hapa ni kwamba uongofu ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitie nuru ya imani katika moyo wa mja, ndio mja ataongoka. Sharti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze mja, amuelekeze, ndio mja ataelekea. Si kwa akili ya mtu kuongoka wala kupotoka, kwamba mtu yeye atakuwa na akili sana ya kuweza kufikiri na kuweza kujua haya na yale, basi yeye ndo atakayekuwa mwongofu. Hili jambo sivyo. Hiki tukiswa kinatutosha kabisa sisi kuweza kuelewa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kuelewa kwamba muumini ni kwa irada ya Mwenyezi Mungu, lakini asiyekuwa muumini pia haikuwepo irada ya Mwenyezi Mungu ya kutaka awe muumini, ndio maana akabakia katika hali ya kutokuamini. La sivyo hapa pasingekuwa na mazingira ya mtu kuendelea kukanusha risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni vitu ambavyo amevieleza viko wazi kiakili, kidhahiri na kiakili viko wazi. Namna gani tena mtu anaendelea kubakia katika ukafiri wake? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe ni katika watu wenye kuongoka, tuwe katika usalama wa imani zetu sisi na vizazi wetu. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.